Pishi hili limefanikishwa na Redgold Pilau Masala. Hakikisha unaangalia mpaka mwisho ili ujue namna utakavyoitumia Redgold Pilau Masala kutengeneza pishi hili. Thank you to Redgold kwa kutuletea video hii. Mambo vipi guys, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza pilau kwenye oven ama pilau kwenye oven lako. Kama mnavyoona hapo, nitaanza kwanza kwa kumarinate ama kwa kumwekea viungo kuku, kwa sababu hili litakuwa ni pilau kuku. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo, nitaanza kwanza kwa kuweka hii ni nimeanza na black pepper, pilipili manga, then nikaweka onion powder, unga wa kitunguu, alafu nitaweka hiyo binzari ya manjano ama turmeric, and then nitaweka paprika. Zote nimetumia nusu kijiko cha chai. Baada ya kuweka paprika, then tutaweka vitunguu swaumu. Niliweka kidogo, nilikuwa na kama kijiko kimoja cha chai, nikaweka kidogo hapo na kidogo nitawekea kwenye pilau. Okay? Then nitachanganya vizuri. Baada hapo nitaweka mafuta. Mafuta nitatumia kama kijiko cha chakula kimoja cha mafuta tu ya jikoni ya kupikia. Baada hapo utafunika vizuri, utaweka pembeni hata kwa muda wa masaa 3 ama 6 utaweka pembeni. Huyu ni kuku wa kienyeji, lakini wanasema mtetea ama jike, sio jogoo, okay? Then nitatafuta tray, baking tray nzuri, umeona, ambao hata chakula wali, unakumbuka, unajua wali unapanda, Utakavyopanda hautamwagika. Sawa, unaweza ukatumia hata yale mabol makubwa yale ya chakula vyovyote vile. And then utaweka mafuta. Mafuta nimetumia kama vijiko 3 vya chakula vya mafuta. Nikaweka mdalasini, nikaweka na iliki punje 3, nikaweka na pilipili manga kama punje 4. Baada ya hapo nitaweka vitunguu maji. Okay, nitaweka vitunguu maji. Then nitaweka carrots. In short nitaweka tu kila kitu huku. Okay, hoho, nyanya. Hii ni kama pilau la mboga mboga. Okay? And then nitaweka na hizo pilipili. Kila kitu nimewekea humo ndani. Nitaweka na hizi hoho za rangi. Kama hauna hamna shida, unaweza ukatumia tu hoho za kijani, bado utapata chakula tu tamu. Then utaweka na kile kitunguu saumu ambacho ulikilibaki, nusu uliweka kwenye nyama, nusu ikabaki pamoja na manjano. Then sasa sponsor wetu wa leo ama anaifanikisha pishi hili ambayo ni Redgold Pilau Masala, utaweka kama kijiko nusu cha pilau masala hii ya Redgold. Hii pilau masala inakolea, kwa hiyo angalia unavyoweka kwa sababu inakoza sana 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 sana. Baada ya hapo utachanganya vizuri sasa kila kitu. Utachanganya vizuri, alafu utaweka mchele. Nilisahau hapo kuweka chumvi kama mnavyoona, lakini kuja kuweka chumvi baadaye. Nikishaweka mchele niliweka chumvi, lakini baada ya hapo weka chumvi pia. Okay, weka chumvi. Utasambaza vizuri huo mchele, na mchele niliotumia leo nimetumia basmati vikombe 2.5. Utaweka maji na pia usijitahidi usizidishe maji sana. Niliona kama mimi nilizidisha kidogo maji, usizidishe maji sana kwa sababu huu wali unaiva na moto mdogo, umeona hauchemki kama ule wa jikoni, uchemki afu ukauke, hapana. Unaendelea ukiiva kwa moto mdogo na unafunikiwa kwa juu. Nimeweka na pilipili hapo mwendo kasi kwa ajili tu ya harufu. Baada hapo sasa utachukua, utaweka, hii ni ile chuma kwenye oven, okay? Unaweka hapo juu, then utaweka zile nyama kwa juu. Ukishaweka hizo nyama vizuri kwa juu, kinachofuata utaweka kwenye oven. Utaweka kwenye oven upande wa juu wa oven, upande wa juu, umeona kwenye ile section ya juu kwa moto kama wa 180, lakini kwenye section ya juu kwa muda kama wa dakika 20 tu ama 15. Tunataka tu hizi nyama zikauke kwanza kidogo. Umeona, zisije zikawa kama za kuchemsha, hapana, tunataka ziwe kavu. Baada ya kama dakika 15 20 utatoa. Unaona nyama zimekauka vizuri, lakini bado unaona kama kuna maji kwa chini kwenye wali, yani bado wale haujakauka. Utazigeuza tu hizi nyama.
Taratibu. Baada ya sasa kuzigeuza, utachukua foil. Sawa? Utachukua foil afu utafunika sasa, utafunga vizuri. Yaani hapo maana yake ndio tunaenda kuweka ili kwa ajili ya kuiva wali. Utafunika vizuri kabisa. Sasa utaweka kwenye oven, utaweka kwenye tray ya katikati kwa moto wa 180 kwa muda hata wa lisali moja. Lisali moja 180 pale katikati. Umeona, sio chini sana wala sio juu sana. Katikati 180. Baada ya lisali moja utaangalia, utachungulia tu, utaona kama wali wako umekauka ama bado. Umeona, kama mnavyoona hapo, mimi wali ulikuwa tayari umeshaiva. Nilikuwa nimewambia kama vile wali ulikuwa umezidiwa maji, umeona. Kwa hiyo ujitahidi kwa sababu unaiva na mvuke na unaiva vizuri zaidi. Ukishachanganya wali vizuri, utachukua tu zile nyama utaziweka kwa juu na yani nyama zitakuwa zimeiva kwa sababu zilishachomwa kwa mara ya kwanza kukaushwa, afu mara pili ukazifunikia, kwa hiyo zikaiva vizuri zaidi. Kwa hiyo pishi lako linakuwa tayari kama hivyo. Ukijaribu pishi hili msimu huu wa sikukuu, usisahau kunitag Instagram @ikamalle. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo, na usisahau, shukrani sana kwa Redgold kwa kutuletea pishi hili. Bye bye.